Bangi zimetoka wapi tena? Oh. Familia.
Ukimaliza hapo kuyabwabwaja, nenda ndani, chukua vilago vyako nyumbani, talaka itakufuata nyuma. Talaka.
Talaka ya nini sasa? Mimi ninazungumza na huyu pale ndo alikuwa ananielekeza kwenye masuala yaliyokatokea ugomvi ule na mpilizi.
Na kitu ambacho ukijui, mimi nina ugonjwa wa kufakatuka, ndo nikanamwambia huyu.
Maumivu.
Mimi unavyoona hapa nilipo nina kifafa. Mpaka kiondoke iko wakati mwingine ukija mpaka nitoe haja ndogo, haja kubwa ya nini ile.
Yaani sasa hiyo ndio ikaingiliana kwenye asilimia sijui nini, nimesikia kwa mbali asilimia nini.
Asilimia si dilipu, yani huyu dilipu zile ukitundika dilipu sisi na kama walivyomfanyaga Zendani, alikuwa gasani yule alilazwa ghafla, alikuwa tumbo likamwazia. Sasa dilipu zinapokasuka vile si ndo asilimia.
Hey, yaani kwamba kuna 100% drip moja inauza shilingi 13,000. Sasa hivi inauzwa shilingi 7,500. Nikasema imeshuka 50% kwa 50. Ndio tulikuwa tunazungumzia hivi.
Ah, nikajumla niteta. Yaani wewe leo nkule cha moto.
Sasa Nyau, naomba tuzungumze kidogo kidogo kwa huku nyuma.
Ah, mimi.
Oya. Jisindano. Mbona mambo mimi siyaelewi? Inaonekana mchezaji anaingizwa hajamaliza dakika anatolewa.
Yaani kama ukikosea uwanjani lazima upewe kadi nyekundu. Sawa? Nazungumza na huyu bwana, nimegundua ndo mwenye nyumba hii. Wewe huna kauli, ndio maana nakwambia mke wangu utachukua nguo zako, ukasema jamani nakuaje tena mambo ya talaka. Hauna kauli hapa, acha niongee na mwenye kauli. Eh bwana.
Ngoja akazungumza na baba mwenye nyumba.
Yaani mambo yenyewe mtongo wako tutana.
Samahani mamangu, najua utakuwa unifahamu. Mimi naitwa Ambone, naishi na babangu. Mamangu alifariki muda mrefu sana, na mimi ni mtoto wa pekee sana kwenye familia ya babangu na mamangu. Niseme tu ukweli wangu kutoka moyoni mamangu. Katika hichi kijiji mimi nimetokea kumpenda sana mwanao Kibonge Mayele, na hakuna mwanamke ambaye atakayempenda kama mimi. Lakini mamangu, kilitokea kidudu mtu ambaye ni kakaangu mimi MC. Kila kitukuta na Kibonge Mayele ilikuwa akimpiga na akimfanyia kila kitu. Lakini kile kitu kiukweli Kibonge Mayele kilikuwa kinamuuma, na si yeye, hata mimi pia nilikuwa naumia mamangu.
Hadithi za mapenzi najisimulia mwenyewe, nayempenda haoni. Nimejifunga kifungoni na macho sioni, kwenye gereza la mapenzi. Mi kwake sisemi, mi kwake sisemi, nimetekwa na penzi lake yeye, kusema kweli nampenda. Mi kwake sisemi, mi kwake sisemi, nimetekwa na penzi lake yeye, kusema kweli nampenda.
Kipini,
Na hiko ndo kilichofanya Kibonge Mayele anikatae na hanitaki kabisa. Samahani, lakini nitakuwa nakukosea mamangu. Najua so maadili yetu ya Kitanzania mimi kukufuata wewe. Najikuta tu iko hivi. Mama, mimi nampenda sana Kibonge Mayele sana sana mamangu, ila niko naomba kama itawezekana mamangu, mimi ongea Kibonge Mayele ili niweze kuwa naye, na kuahidi hakitotokea kitu chochote kibaya Mayele, kwa sababu ni mwanaume ambaye mimi namhitaji sana katika maisha yangu. Mama, naomba unielewe mimi, nichukulie kama mwanao.
samahani sana kwa aliyotokea. Nafikiri sikulijua ambalo nilikuwa nikilitenda.
Sikujua mpango wenu kati ya wewe na mama ulikuwa ni upi. Laiti kama ningefahamu, basi ningefanya maamuzi mapema. Hata mimi nilikuwa nikikupenda sana Kipini, tena zaidi ya sana, ila nilishindwa kuzungumza kulingana na ukaribu wa familia zetu. Wewe ulikuwa ukiniita mimi kaka na mimi nakuita dada, lakini leo hii nimekuja kufahamu huu ukweli. Nadiriki kusema nakupenda sana Kipini, tena zaidi ya sana.
Kiukweli nakupenda sana Kibonge Maele, na hivyo ulivyokuja kuongea mbele yangu, ningefurahi sana pale utakapoenda kuongea mbele ya mama kwamba unanipenda.
Hilo halina shida, madam mama mwenyewe ameidhinisha, ninafikiri limeisha kwa upande wetu.
Ulikuwa wapi mpaka kakutana na madui? Waliniumiza, waliniliza, nikalishwa makapi, hata kosa silijui. Waliniumiza, walini
Mimi nichukulie kama mwana wa mamangu, kwa sababu mimi naelewa wewe ni mzazi, lazima umie kwa kila kitu ambacho kilichokuwa kinamkuta mwanao Kibonge Mayele. Lakini na mimi pia naumia vile vile, kwa sababu Kibonge Mayele ni mtu ambaye mimi nilikuwa namhitaji sana katika maisha yangu.
Umemaliza? Sasa kama ushamaliza hizo hadithi zako, nyanyua hizo mbaliga zako, nenda kwenye uwanja wa nyumbani kwenu. Sitaki kusikia hizo habari zako kabisa. Mitihani iliyomkuta mwanangu leo bado tena ni mruhusu akaingia katika uwanja wenu, uwanja wenu wa vita. Maanake aling'olewa jino, sasa akatolewa masikio. Kwa hilo siko pamoja na wewe kabisa. Naomba nyanyua miguu yako, nenda huko nyumbani kwenu kwenye vita huko. Maanake nyinyi mmezoea vita.
Mama, mimi najua kwamba nimefanya makosa.
Nimesema hivi, nyanyua miguu yako, toka nyumbani kwangu.
Naniuma zaidi muda wangu niliokupa umeupoteza. Nitaificha wapi sura yangu? Ona naumbuka unavonieleleza. Baba, si ulisema, si ulisema mimi na wewe mpaka kiama.
Da, blaza Machete, hiyo kweli noma. Sema kuna mazingira nataka nikuelekeze na mazingira ukayafuatisha itakuwa good yani.
Mazingira gani mdogo wangu? Hiyo ni cheche chele ya chele. Kweli kwenye wajinga 10 na mimi nikiongezeka siwezi kukubali kuwa mjinga.
Ah, blaza, kaza roho, chukua hii hapa. Unanunua ya force 50,000, unanunua mbuzi 50,000. Ndani ya miaka 2 mbuzi na watoto ya force imeharibika.
Hiyo ina kitu hiyo. Hiyo imeisha mdogo wangu, na huruma sio malezi. Katika maisha, maisha ni kama ndara tu. Inaisha inatupwa. Binadamu anakufa anazikwa. Mjomba.
Bwana Shunda, kiukweli nimefanya maamuzi mabaya sana, ila nimeamua kumsaidia tu.
Sasa wewe unampa msaada kama huo, inakuwaje kama ikitokea amekufa akiwa yupo nyumbani kwako?
Siombei.
Maana Mungu ndio kila kitu, yeye ndo anapanga. Na mimi napendaga kila jambo nimwachie yeye Mwenyezi Mungu.
Kwanza ni mbaya sana kumpatia msaada mtu ambaye wewe usiyemfahamu. Na nazungumza hivi kwa sababu binadamu anaweza kaja kwako kwa sura ya uzuri, isipokuwa ndani mwake ni mbaya. Je, wewe upo hapa? Je, umemwacha kule peke yake? Endapo ukirudi ukuta ameiba vitu vyote, utafanya kitu gani?
Ukitaka kumsaidia mtu basi usiwe mfuatiliaji wala usijaji. Mwachie Mwenyezi Mungu. Ila ninachokihitaji, twende nyumbani. Katika dawa hizi za kiasili zipo ambazo mimi nazozijua na kuna nyingine sizifahamu. Ila nimekufuata wewe sababu mama yako alikuelekeza mambo haya.
Mungu ampumzishe mara pema mama yangu, Mama Shunda. Nitafanya msaada huu kwa sababu yako tu. Ila kwa kawaida huwaga sipendagi kufanya tiba kama hizi kwa sababu najua wanga wengi, wanga tunao. Ogopa sana macho ya watu. Eti ule kaponeshwa na Shunda, mshundi ya wana. Kuna vitu vinaweza vikaja kunigharimu. Watu watanitazama kwa ukubwa sana, wakati mimi pengine ni wa kawaida tu. Sawa sawa, mimi nitakusaidia, ila cha kufanya nitakuelekeza baadhi ya dawa tu, au sio? Tutaongozana wote, lakini kama ya kutwanga nitakwambia twanga, kama ya kuponda nitakwambia ponda. Wewe ndio utakuwa mfanisi wa hizo shughuli, mimi nitakuwa mtazamaji tu. Hakika maneno yangu sadiki na asipingwe abadan. Sawa
sawa, twende.
Tulia. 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 Tulia sema.
Oya, oya. Sikiliza babu, tukikuachia hapa cheza.
Ili sawa hataki kusikia kokote ile kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, hata kwa diwani, sawa? Sisi tudili na kule wale, unajua zile.
Imeisha unavyoambiwa na sanuka, tembea.
Tembea!
Tembea.
Yes, hapa. Hajataka kukuibia, na ndio maana tumekurudishia simu. Tembea.
Toka.
Weka chini. Ndio kushika hivyo. Tulia. Tulia.
Tulia hapo.
Kaa chini. Unataka kuleta mapepe ya nini? Tulia. Tulia hivyo hivyo kwanza. Nyie mang'ombe tu mnakuja kijijini kufanya nini?
Hivi nyie hamna wazazi kabisa nyie?
Mnakuja kufanya nini kijijini? Shika hivi, shika.
Ah, kiatu cha bei mwanangu nachukua.
Sasa blaza, watu tena wakati msela. Oya! Itanisaidia. Itanisaidia kuvaa mjomba. Eh, blaza.
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie Na ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye, sasa nimeishiwa.